Naitwa Apostle Johannes John. Unapoota ndoto hizi tano, jua maadui zako wako macho sana. Ni ishara za maadui ambao wanakunyemelea kwa ukaribu zaidi, wanataka kukuangusha na kukufelisha kabisa. Ni maadui ambao wamejipanga, wako tayari kubeba sura tofauti tofauti, hata za wanyama, hata za wadudu, hata za vitu vibaya vibaya, ili kusudi kuangusha maisha yako. Unapokuwa umeota ndoto hizi tano, usije ukapuuza hata siku moja, kwa sababu ni ndoto hatari zinazoweka hatima ya maisha yako kwenye hali hatari. Ndoto ya kwanza kabisa ni unapoota mwehu amebeba kifaranga cha kuku. Unapoota mwehu amebeba kifaranga cha kuku, hiyo ni ishara kibiblia inayoonyesha kwamba ni ishara ya kupoteza mahusiano mazuri kwenye maisha yako. Kumbuka, kuku huwa ni ishara ya mahusiano, mahusiano na watu, mahusiano kwenye ndoa au mahusiano na vitu vya karibu. Lakini mwehu ni ishara ya adui ambaye anakuwa analenga kuja kuharibu maisha. Kwa hiyo sasa unapoota mwehu anabeba kifaranga, ni ishara kwamba kuna vitu vitaanza kuharibu uchumi wako, kuharibu utajiri wako, kuharibu rasilimali zako, kuteketeza hatima yako, kufunga biashara yako, kufunga kazi yako, kufunga huduma yako. Lakini mwehu ni ishara ya adui ambaye analenga kushambulia, kuleta mashambulizi ya kichawi, kukufunga kiroho na kuleta vikwazo kwenye kila hatua ya maisha yako. Kwa hiyo mwehu anapokuwa amechukua kuku, hiyo ni ishara ya kupoteza kazi, ishara ya kuibiwa uchumi, ishara ya chuma ulete, ishara ya hasara, ishara ya kuvunjika kwa mahusiano, kupoteza hatima yako, hasara ya kurudi nyuma na aibu na mashaka kwenye maisha yako. Unapoota hiyo, usiache mwehu, yani adui, azidi kuharibu kila chochote ulichonacho. Lakini ndoto ya pili, unapoota kunguru anakuchungulia. Ulishawahi kuona kwenye maisha yako kunguru anakuchungulia kwenye ndoto? Ishara ya kunguru ni nini? Kunguru ni moga, mharibifu, tapeli, mdanganyifu, nyemelezi, lakini pia ni ndege ambaye siku zote hatimizi ahadi. Ukikumbuka kwenye kitabu kitakatifu, Nuhu amemtuma kunguru akapitiliza, akaenda kabisa kurudi. Kwa ni mtotuza maagano, lakini pia ni ishara ya usaliti. Sasa unapoota kunguru anakuchungulia, ina maana ni adui anayekupimia ili aje akuharibu. Anajaribu kuchunguza maisha yako yako vipi, una nini, Unamiliki nini? Ni kazi, ni biashara, ni huduma, ni mahusiano, ili aharibu. Kumbuka shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo unapoota kunguru anakuchungulia, ni mpango wa adui wa kutaka kukutapeli, kukutengenezea hasara, mashaka, lakini pia kukuharibia focus na maisha yako. Ndoto ya tatu, unapoota bundi. Unapoota umeona bundi, let's say bundi anakuchungulia, bundi analia, bundi ametua kwenye mwili wako, au bundi amekunyea. Maisha ya watu wengi hapa duniani, vitu vinavyoendelea kiroho ni vya kushangaza dunia. Inawezekana umeota unamwona bundi. Bundi ni ishara ya kifo, ishara ya mikosi, ishara ya laana, ishara ya kuita mambo mabaya kuja kukuangamiza kwenye maisha. Ni ishara ya uchafu, ni ishara ya dhambi, ni ishara ya nguvu za giza, ni ishara ya wachawi, waganga, washirikina ambao wanakuwa wanapanga kuharibu hatima ya maisha yako. Ndege huyo ukimwona usije ukapuuza, kwa sababu amebeba laana, amebeba mikosi, amebeba majanga, amebeba matatizo, amebeba vikwazo, amebeba ishara ya vifo. Unapomwona kanseri haraka sana, mwambie Roho Mtakatifu akusaidie ili kila roho ya kifo ianguke kwa jina la Yesu Kristo. Lakini ndoto ya nne ni unapoota ukaona ndege wanakushambulia, Au wanashambulia mavuno yako shambani. Ulishawahi kuona wewe unakuta unawafukuza ndege, upo ndotoni unashangaa ndege wanakula mashamba yako au wanakula mavuno yako, Unakuja unaanza kuwafukuza. Lese walikuwa wanakula mihindi, labda mtama au chochote kile kichoko shambani. Hiyo ni ishara ya nini? Kwamba kuna chuma urete itaanza kuharibu au ipo inaharibu uchumi wako. Kuna ni ishara ya uharibifu, ishara ya hasara, ishara ya kupoteza, ishara ya kuvurugiwa hatima ya maisha yako, ishara ya kushambuliwa kiroho. Ni shetani ambaye amekuja kuvunja, kuiba na kuharibu. Unachotakiwa ni kutoruhusu hiyo hali kuendelea kwenye ulimwengu wako wa mwili. Katilia mbali kila mipango ya adui inayokuwa inalenga kukuangusha. Lakini ndoto ya tano, ukiota mazao yako yameozea shambani. Ulishawahi kuona labda mvua kubwa imenyesha, mazao yakaoza au yameoza tu, na kuja unashangaa shambani kwako unavuna mazao yameoza, yote yameoza. Hiyo ni ishara ya nini? Kitu kuoza ni ishara ya uharibifu, ishara ya hasara, ishara ya hatima yako kuvurugwa, nyota yako kuibiwa, mateso, majanga, njaa, kurudi nyuma kiuchumi, kupoteza muda, kufanya kazi isiyo na faida. Lakini pia ni ishara ya vikwazo kwamba kila unachokifanya hakiwezi ikasonga mbele, kinaharibika. Ndio maana ukianza kuota hiyo ndoto unashangaa kila unachokifanya kinaharibika. Unaanzisha biashara, biashara inaishia njiani, kazi unafukuzwa. Chochote unachokifanya hakileti, kinazaa mapooza. Ukiona hivyo, ndio hiyo tunarudi kwenye Biblia. Wana wa Israeli wanamlilia Elisha kwamba mahali hapa ni pazuri, maji yake yakionekana ni masafi, lakini maji yake hayafai, yanazaa mapooza. Elisha akafanya nini? Akachukua chumvi akaweka, tangu hapo maji yakawa yamebarikiwa. Na unapoota mapooza kwenye maisha yako, kitu kinaendelea cha mapooza, chukua hatua ya kiimani na kukanseli kila roho ya mapooza. Lakini sita la mwisho, ukiota ndege anakunyea ndotoni. Kukunyea kwa ndege ni ishara ya dhambi, ni ishara ya uchafu, ni ishara ya shambulizi la kiroho, ni ishara ya aibu, ni ishara ya kukosa ufanisi, ni ishara ya uzembe, uvivu, roho ya kukataliwa na laana, mikosi. Unapoota ndege anakunyea, usikubali kutembea na kinyesi cha ndege. Kanseli, jioshe kwa damu ya Yesu Kristo. Kumbuka maisha hapa duniani, adui anafanya hivyo ili hapa ulimwenguni uanze kukataliwa, kazini ufukuzwe, cheo usipandishwe, watu waanze kukunyanyapaa. Maisha hapa duniani tunaendeshwa kiroho zaidi kuliko kimwili. Unapoota ndoto hizi sita, chukua hatua haraka, kwa sababu adui amesha kunyemelea na anataka akufelishe na anakuja kwa spidi. Maisha yako hapa duniani usipojitetea, ndugu yangu, utaishi kama mtu wa kawaida na utakosa mwelekeo hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.